Umekuwa mtazamaji ukitazama Darubini ya Channel 1. Ni wakati sasa wa kuangazia jinsi hali ya hewa itakavyokuwa katika muda wa saa 24 zijazo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Tilio Marco. Mji wa Eldoret ndio baridi zaidi. Viwango vya joto vitashuka hadi nyuzi 11. Rasharasha za mvua zinatarajiwa katika maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley. Itakapotimu kesho asubuhi ni kwamba maeneo mengi ya nchi kunatarajiwa kuwa na mvua. Mvua itakayopisha vipindi vya jua inatarajiwa katika maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, maeneo ya Garissa, maeneo ya Marsabit na vilevile maeneo ya Wajir. Maeneo ya Nairobi na kati kunatarajiwa kuwa na manyunyu ya mvua ya hapa na pale. Mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na kupisha vipindi vya jua. Nyakati za alasiri ni kwamba vipindi vya jua vinatarajiwa katika maeneo ya kaskazini mashariki na vilevile maeneo ya ziwa Turkana. Maeneo ya Kakamega, Kisii, Nakuru, Kericho na vilevile Eldoret kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Mwambao wa pwani utaendelea kuwa na rasharasha za mvua na kupisha vipindi vya jua. Tukiangazia viwango vya joto ni kwamba viwango vya joto vimeshuka mtazamaji, ambapo viwango vya juu zaidi vya joto vitakavyonakiliwa ni vya nyuzi 35 na vitanakiliwa katika maeneo ya Mandera na maeneo ya Lodwar. Hadi hapo mtazamaji, nahitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa. Hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani. Uwe na usiku mtulivu.